Yaani mpenzi wangu, kitu ambacho najivunia kutoka moyoni, Mungu amenipatia jamani, mwanaume ambaye ni sio hata kicheche jamani. Simu yako nashika mpenzi wangu, yaani huja hata siku moja kunidanganya jamani. I'm so happy mpenzi.
Na ndio maana nikakwambiaje kwamba inabidi kwanza uwaelewe hata marafiki zangu. Yaani maana ya kukutambulisha hivi ni kwa sababu kwanza nakuthamini.
Ndio. Yes.
Huyu mwanangu.
Eh.
Huyu
Kana kitu siwezi.
Wako smart.
Kuna Nanga mtumbadi.
Ah, yaani mtu anaongopewa hiyo.
Kuna wakusota unaniambia basi.
Huyu mcheshi ndo huyu ndo huyu.
Wakusota mcheshi ndio huyu. Naonekana tu mcheshi.
Ukakojoi bwana.
Hawana chooni.
Dakika moja choni.
Ah, shemu.
Sasa huyo ndo bigi sasa. Ukisikia Nanga litete familia.
Yani baby kwa kweli, yani baby yani.
Sasa hawa ndo familia yangu. Sio kwamba washikaji zangu wakufa kuzikana.
Karibu bwana Shemu.
Hawa ndo wanangu. Na hapa ndo mtaani kwetu.
Asante shemeji yangu, nimefurahi jamani mpaka
Yeah.
Hapa umepata mtu.
mnanitambulisha.
Hapa.
Babe, unafanya nini? Babe, huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Malizana na mume wako. Wewe vipi?
Shafii. Yaani unaleta mwanamke nyumbani kwangu?
Huyo bwana mchumba wa Jay bwana, ni mchumba wake Jay.
Shafii.
Yule pesa pesa.
Mwamalize.
Shem.
Au kupambana tu mwamalize kama familia.
Ukimaliza hapo.
Shafii.
Nanga.
Shafii, yaani unaleta mwanamke nyumbani kwangu?
Nanga. Ngoja kwanza niongee kwanza na Nanga. Yaani yule alikuwa ni Nanga.
Shafii. Shafii.